Wamezoea viburi vyao. Wait and see.
Wait and see.
Kila tone moja, narudia tena, tone moja la damu yoyote ya Mtanzania, tone lolote la damu ya Mtanzania yoyote itakayodondoka chini ikamwagika chini, tone moja, tone moja haina replacement ya namna yoyote.
Every drop, a single drop of any blood of a Tanzanian, any drop of the blood of any Tanzanian that will fall down and be shed down, a single drop, a single drop. It has no replacement of any means.
Hilo tone moja, kuanzia anayeagiza kwamba hilo tone lidondoke, mbeba silaha, anayetumwa, kama ni wewe askari, kama ni wewe mwanajeshi, kama ni wewe immigration officer, kama ni wewe usalama wa taifa, kama ni wewe askari polisi, askari magereza, nataka nikwambie kama Bwana wa majeshi aishivyo, usisubutu kudondosha tone la Mtanzania yeyote mwenye haki.
That single drop, from the one that sends them, that that drop is shed, the one that carries the weapon, the one that is sent. If you're a guard, if you're a soldier, if you're the immigration officer, if you're the security defense system of the nation, if you are a policeman, I want to tell you, as the Lord of hosts lives, do not try to shed the blood of any Tanzanian.
Watanzania ni ndugu. Hilo tone linawezekana ni la mama yako mzazi, hilo tone linawezekana ni la kaka yako, la dada yako, la ndugu yako.
That blood may be of your biological mother. That drop may be of your brother, of your sister, of your relative.
Wanaokuagiza wenyewe mikono yao haina damu, wewe ndo umehusika kuimwaga yao.
The one that sent their hands have no blood. You are the one that is concerned to shed it.
Wenyewe wanakuambia nenda, nenda, lakini wao hawezi kuchukua silaha kwenda kumwaga, wanakutuma wewe.
And they tell you to go. But them, they cannot take the weapon to go and shed it. And they send you.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua kila damu iliyomwagika ataitaka mikononi mwetu.
Why? Because they know every blood that is shed, he wanted from our hands.
Kwenye mikono yako ukihusika kudondosha tone moja, utakuja kunikumbuka siku moja kwamba kuna nabii alizungumzaga miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, alisema nikidondosha tone moja la mtu, damu yake ikadondoka chini, hiyo damu haitanyamaza kamwe.
From your hands, if you're concerned to shed a single blood, you'll come to remember me in a certain day. There is a prophet that spoke in 10 years past, 20 years past. He said, if I shed a single drop of blood, and the blood will be shed. That blood will not keep quiet.
Usiku na mchana itanisumbua, usiku na mchana itaongea, usiku na mchana itapiga kelele, kuanzia kizazi changu mimi mwenyewe au mimi mwenyewe, kizazi changu, kizazi cha watoto wangu, kizazi cha watoto wa watoto wa watoto wangu, na kizazi cha watoto wa watoto wa watoto wa watoto wa watoto wangu.
Day and night it will disturb me. Day and night it will speak. Day and night it will scream. From my generation, or myself, my generation, my children's generation, my great-grandchildren's generation, and the generation of my great, great, great grandchildren.
Hiyo damu lazima italipa kisasi.
That blood will pay a vengeance.
Unaweza ukadharau kwa sababu ya kiburi cha uzima, ila ukifanya hivyo, kuna siku isiyokuwa na jina, kuna saa isiyokuwa na jina, kuna majira yasiyokuwa na jina, utaikumbuka sauti yangu hii.
You may despise it because of arrogance of life. But if you do that, there is a day that is unnamed, a time that is unnamed, a season that is unnamed. You shall remember my voice.
Watanzania ni ndugu. Hilo tone linawezekana ni la mama yako mzazi, hilo tone linawezekana ni la kaka yako, la dada yako, la ndugu yako.
That blood may be of your biological mother. That drop may be of your brother, of your sister, of your relative.
Wanaokuagiza wenyewe mikono yao haina damu, wewe ndo umehusika kuimwaga yao.
The one that sent their hands have no blood. You are the one that is concerned to shed it.
Wenyewe wanakuambia nenda, nenda, lakini wao hawezi kuchukua silaha kwenda kumwaga, wanakutuma wewe.
And they tell you to go. But them, they cannot take the weapon to go and shed it. And they send you.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wanajua kila damu iliyomwagika ataitaka mikononi mwetu.
Because they know every blood that is shed, it